Sasa hayo yote imetoka wapi ndugu yangu? Kwa sababu sijaamua kununua kahawa ndio shida.
Wewe utafanya kazi kwa mjomba wangu mimi wewe.
Ni sawa, lakini yote imetoka wapi?
Eh? Unavyosema kwamba sisi tunamkia kwenye katika kijiwe cha kahawa, ina maana hatuna kazi ya kufanya. Wewe wakati unafanya kazi kwa mjomba wangu mimi. Sasa ngoja nimwambie mjomba hakupe kazi ya kuwa unafagia ndani kwenye ofisi yake na kupiga deki. Unakuwa piga mpigo roho hivi. Umeinama. Mpigo wa chura ule kusema unatingisha namna hii. Na yeye anakuangalia.
Sikiliza Brother K, taratibu sana na matusi yako. Maana hata juzi tu umemtukana mke wangu hivyo hivyo kwa ujinga ujinga wako.
Unaona bwana Gonga? Mtu lazima uwe na familia ya kueleweka bana. Raha ya dunia watoto bana. Mimi kuzaa watoto tu watu wanaanza oh brother K una watoto sita sijui. Sasa mnachanga. Sasa kwa nini watu wasijimwage mwage bana?
La
Jimwage mwage, jiwachilie.
ni nguvu zako.
Hakuna cha nguvu za wao watoto sita, yani sawa na timu ya mpira mpaka reserve. Wewe vitu vingine hivi lazima utumie akili.
Sasa mtu ana nguvu zake.
Watu wengine bana. Sasa ngoja wewe unaposema kwamba wewe unaposema kwamba eti watoto sita. Wewe jifikirie vitabu vya Mungu vyenyewe vimeandika. Vimesema zaeni muongezeke. Sasa unaona maswawabu yamemwagika mwagika tu, yanagaragara maswawabu. Nishindwa kuyachukua bana. Mimi najichotea maswawabu.
Sio kwamba ukazae peke yako. Yaani zaeni watu wote unavyowaona wanatakiwa wazae.
Wewe una watoto wangapi?
Sasa wewe peke yako.
Sasa unapobisha nini sasa?
Mimi ninaye mmoja.
Sasa utasema unazaa wewe. Au unajifanya?
Wewe unazaa. Wewe unazaa.
Mimi nazaa mimi.
Eti zae. Wewe unapajua fiesta. Leba wewe, ulienda leba wewe.
Oyo, jamaa. Wewe unazungumza nini wewe?
Kwani kuzaa hapa kwenda?
Kwani kuzaa paka uende reba? Wanaume tunazaa kwa nyumbani kwa nyumbani.
Nyumbani kwa nyumbani.
Sasa unaongea nini wewe bwana wewe?
Wewe, acha kudanganya.
Haya. Angalia jamaa. Haki ya Mungu. Yeye anasema oh eti kuzaa watoto wengi tunakosa maendeleo. Nani kwambia? Wewe una maendeleo gani? Wewe una watoto wawili. Haya, una maendeleo gani? Unazungumza maneno ya ajabu eti oh wewe una maendeleo, huna maendeleo kwa sababu una watoto wengi. Sasa wewe una watoto wawili, una maendeleo gani wewe? Bora hata mimi unaponiona, mtazama mimi. Bonge la shati, shati la maana, shati lina mng'aro fulani hivi. Amazing. Angalia kofia hii. Kofia nimenunua jana hii. Kali kabisa imetolea. Wewe una nini wewe hapo? Koti lenyewe limeshavurugika vurugika, halijulikani nyuma wala mbele, limechanika chanika ovyo.
Inawezekana kazima huyu.
Ajabu.
Ngoja, unajua bwana, yani huyu anaongea kwa sababu mdomo mali yake. Lakini ukisema kwamba kiukweli hasa, yani mimi jamani, kuna muuza kahawa kama mimi. Hebu angalia tu kimfano mfano na wabongo ukingoja kusifiwa muda unakwenda. Hebu jisifu mwenyewe kwanza, hebu cheki nilivyo hivi. Daktari anasema kwamba nyumba ina viwango, lazima kwamba anaangalia vilegezo na masharti. Hii nyumba inaonekana nyumba nzuri, lazima iwe na madirisha. Hapo naingiza oksijeni, huko napiga kaboni. Maisha yanaendelea.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza. Vua koti. Vua koti. Wewe si wewe.
Sawa, koti la kwa nini mimi nina shaka na kuvua koti?
Bwana kirauzi. Amevaa kirauzi.
Wewe ngoja kwanza.
Si kirauzi.
Blouse ya nani?
Hicho kirauzi hicho.
Ndiyo ya nani sasa? Hii blouse ya nani?
Ya kwako, ya mkeo.
Haya, na sawa, mke wa nani?
Wa kwako.
Na hii hela ametoa nani?
Wewe.
Ukichanganya vyote vyangu. Yaani wewe achana na hivi. Wewe angalia ya kwako. Ya kwako inakushinda unakuja kuzungumzia mimi.
Hata angalia kama suruali hiyo. Hebu angalia suruali, suruali gani hiyo? Suruali hujulikane kipa au mchezaji. Hivi kwa mfano akiingia nje humu anatokaje?
Unauliza Swali ni hata mtoto mdogo wa chekechea ana uwezo wa kujibu swali. Wewe unaulizwa eti kwamba unapoku hii suruali hii akiingia nge atatokea. Sasa na wewe nikuulize, unapokunywa soda inatoka kwa nguvu ya nini?
Kwa gesi.
Basi na humu akiona joto atatoka tu.
Ya Mungu maisha baadaye. Eti oh nani?
Wewe fanya yako bwana. Wewe kila siku maneno tu, kila siku maneno. Haya bana.
Bwana wewe unavaa kirauzi.
Eti kirauzi.
Kirauzi ya sherehe. Bwana, Zebura. Zebura ndiye. Bwana vipi bwana, mbona tunapitana ndugu yangu?
Nani Brother K?
Niambie bwana.
Ah, mambo vipi?
Ah, safi ndugu yangu bwana Zebura.
Habari za asubuhi.
Salama.
Ndio bwana, mambo yanaendaje?
Ah, mambo safi bwana, ona siku hizi unapita tu, unapita tu, unapita tu. Yaani hata kuja kutukumbuka mwenye katika kijiwe bwana, umetusahau bwana Zebuloni.
Ah, hapana, unajua sasa hivi kaka majukumu yamenizidi sana.
Eh? Zebura. Eh?
Kwa hiyo hata nafasi naikosa na ndio maana sionekani. Mimi unajua mimi sasa sio kama nyinyi.
Wewe ni rafiki yetu kabisa.
Ah, ni kweli lakini sasa hivi kidogo tumepishana, sio kama nyinyi asubuhi tu mkiamka hamna shughuli za kufanya mko kwenye kahawa.
Ah, matusi sasa hayo, matusi
Eh?
Sasa hivi
sasa hayo.
Eh.
kiukweli nimebanwa sana na shughuli.
Kwa hiyo umebanwa sana, kwa hiyo unataka unajua zungumza mambo ya hekima basi. Unaona bana? Uwezo ukatuambia sisi tunamkia kwenye kahawa. Wewe toka mpata kikazi chako hicho unakujifanya basi wewe ndio wewe. Wewe unafanya kazi kwa nani wewe?
Sasa hayo yote imetoka wapi ndugu yangu? Kwa sababu sijaamua kununua kahawa ndio shida.
Wewe unafanya kazi kwa mjomba wangu mimi wewe.
Ni sawa lakini yote imetoka wapi?
Eh? Unavyosema kwamba sisi tunamkia kwenye katika kijiwe cha kahawa ina maana hatuna kazi ya kufanya. Wewe wakati unafanya kazi kwa mjomba wangu mimi. Sasa ngoja nimwambie mjomba hakupe kazi ya kuwa unafagia ndani kwenye ofisi yake na kupiga deki. Unakuwa piga mpigo roho hivi. Umeinama. Mpigo wa chura ule kusema unatingisha namna hii. Na yeye anakuangalia.
Sikiliza Brother K, taratibu sana na matusi yako, maana hata juzi tu umemtukana mke wangu hivyo hivyo kwa ujinga ujinga wako.
Ndio kaanza.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu bwana. Bwana, eh? Wewe mke wako ananipenda mwenyewe. Mimi sijamlazimisha, ananipenda mwenyewe. Mara I love you, mara nini? Ananipenda. Mimi mwenyewe unaniona? Unanionaje mimi? Mimi msambana, sijaamua kujionyesha.
Alafu sasa nikwambie huko unakokwenda sasa tutavaana muda si mrefu.
Wewe kunivaa mimi wewe.
Nakwambia.
Eh?
Sasa hilo ndio nalolitaka.
Wewe univae mimi. Yeba wewe kunivaa mimi wewe. Wewe.
Uendelea.
Mimi univae wewe.
Ndio.
Wewe kunivaa mimi wewe. Sasa mimi na wewe.
Njoo, njoo.
Wewe unazungumza nini wewe?
Hebu tulia, tulia, tulia.
Sikiliza nikwambie. Naomba tuheshimiane sana.
Tulia. Punguza jana.
Ulikofika ni kubaya sana, mimi nakwambia.
Wewe unakunivaa mimi wewe.
Wewe unasemaje?
Wacha acha. Brother K, hebu tulia. Tulia Brother K. Na wewe kijana, hayo maneno unayozungumza hayastahili. Huyu ni mtu wa kumheshimu, sio saizi yako kuweza kumvunjia heshima na kuzungumza maneno kama hayo. Hapa kijiwe sio cha kukidharau. Kijiwe hichi ndio watu wanazungumza mambo ya hapa, wanachukulia, wanafanyia kazi. Alafu wewe unakuja unasema maneno ovyo ovyo kwamba kijiwe sijui nini nini. Wewe mwenyewe bwana, kwa vile umepata hivi visenti tu ndio unakuja kudharau namna hiyo.
Inaonekana hichi kijiwe mlikuwa mmenipangia sana nyinyi.
Hebu kaa bwana, tulia bwana.
Wacha mimi niondoke zangu, maana wewe Brother K unavyoonekana unatafuta ugomvi kwa ajili ya maslahi binafsi.
Wewe umejichanganya mwenyewe wewe. Wewe watu waache kulala kitanda walale kahawa. Wewe mnaamkia hapo, unaamkia shikamo, unaamkia kwenye kahawa. Baada ya kuamkia shikamo mtu amkia kwenye kahawa. Unataka kuminya riziki za watu wewe. Wewe nenda dada yako, si umepata riziki?
Kwenda wewe. Una nini wewe?
Mzee, karibu. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu ase.
Asante sana. Hapa ndio nyumbani kwako?
Mzee, hapa ndo nyumbani kwangu. Karibu sana. Afu bahati mbaya mke wangu naye yuko kazini. Binti yangu naye kaenda shule. Ila kuna kijana huyu
Vipi Zamira tena kaka?
Salama bosi.
Ah, habari za kazi kijana.
Shikamoo baba.
na kuna binti wa kazi.
Hii nyumba uliipata baada ya kutoka kule kwangu?
Hapana, hii nimejenga mwaka jana. Tangu nimehamia hapa ni miezi 3 sasa.
Sawa.
Sawa sawa. Karibu. Sasa tuanzie kwa mazingira, uangalie huku au tuanzie huku?
Hapa ni wewe mwenyewe, kwa sababu gani hapa ni nyumbani kwako.
Najua utaratibu wenu wa kuzindika sasa sielewi, labda kunaweza labda uhitaji watu kuwepo kabisa au inakuwaje?
Hamna, hata kama watu hapo unazindika.
Tunazindika tu. Basi angalia sasa maeneo, tuone kama tunaanzia hapa afu tumalize tupate chakula.
Sawa sawa. Na kule ni kwako?
Kule ni kwangu, sijapendeleza tu mzee. Karibu.
Sawa, asante.
Karibu sana. Jisikie vizuri, angalia tu mazingira vizuri.
Asante sana.
Tuwe na amani ya kutosha, lakini pia hata ukihitaji watu wasipokuwepo, tutawatoa hata vijana, huyu kijana anayemwagilia maua na huyu binti. Sasa nikawatoa hata nje ili ufanye kazi zako vizuri.
Kijana. Sawa, hamna shaka.
Haya.
Ah, kijana.
Na mzee Mzuzu.
Karibu sana.
Asante sana bwana.
Unaweza siku.
Maisha salama, maendeleo.
Safi, mnatunyima nini huko mjini?
Tuwanyime nini njaa tu. Mzee Mzuzu. Mimi nimekuja na jambo moja nataka tulizungumze.
Moja, sawa.
Sasa yule tajiri ambaye nimekuletea juzi, si nikuletea tumtengeneze na mambo yake yaende vizuri. Kinachoniuma mimi, jana amenunua gari hizi.
Mbili.
Moja milioni 170 na moja milioni 200. Ile nyingine kampa mke wake, nyingine anatumia yeye mwenyewe. Umepata mzee Mzuzu? Wakati wewe hauna unachofaidika. Au mwenzangu kuna kitu unakipata?
Hakuna milango yenyewe tunacheki Mungu ana Mungu saidia tu hii milango hii.
Sasa kwa utaratibu huo, kama wewe unalalamika tu milango saidia, yeye anaendesha mradi wa ghorofa 16 anajenga kwa dawa zako wewe. Mimi kweli kuna vididili napiga piga pale ofisini vidogo vidogo vya milioni 2, milioni 1.5, milioni 3, lakini vinanisaidia nini mimi? Inabidi tubadilishe utaratibu. Mwanzo nikuletea umtengenezea afaidike, sasa hivi lazima umtengeneze afeli.
Ah, sasa kufeli kuna nani? Tuue kabisa au wewe unasema?
Kuua hapana. Kuua hata Mungu amekataza. Cha msingi na yeye atoke kwenye maisha yale arudi ambayo maisha sisi tunayoishi. Aone naye joto ya jiwe. Mimi tengeneza mipango ile kampuni yote irudi kwangu mimi. Na nikisha kuwa nayo mimi ile kampuni, mzee Mzuzu napiga ghorofa mbili hapa kwako. Ghorofa hizi nanyanyua bila wasiwasi.
Mbili.
Umenipata? Alafu huyu mtoto wako nani huyu? Nani huyu?
Tundwa.
Dundwa. Sasa yule nitampa kuwa meneja wa masoko kwenye kampuni ili apunguze kutegemea.
Basi tulia.
Nitakununulia mpaka kile kiwanja, tutaongea, tutamconvince yule atauza kiwanja na yule atauza kiwanja. Ofisi yako tutaiweka pale pembeni, sawa? Itakuwa ni ya kisasa, vioo vya slide. Atasema hivi, Mzuzu Mzuzu kweli anafanya nani dawa zake kiprofessional, sio ubabaishaji.
Sawa.
Umeelewa mzee Mzuzu?
Nimeshakuelewa. Hamna tabu.
Huo ndio utaratibu. Ndio.
Mimi ndio mzee Mzuzu.
Ndio.
Kuitwa Mzuzu nadhani masiala, kuitwa mzee Mzuzu.
Mimi nakuamini sana mzee Mzuzu.
Twende ndani.
Haina shida. Haina shida mzee Mzuzu. Twende.
Kavipa mtu amunyaubena lagata lagato cheneke pake moto moto mpemba ula waonda. Sambipa mtu amunyaubena lagata lagato cheneke pake moto moto mpemba ula waonda. Sambipa mtu amunyaubena lagata lagato cheneke pake moto moto mpemba ula waonda. Tundo. We Tundo.
Namba.
Hivi unafanya nini humo ndani? Naita mara mbili mbili kwa hapo tu. Hebu niletee hiyo dawa hiyo. Kalete na ile dawa ya unga.
Enyi mizimu ya ubabani na umamani, mizimu ya kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, nalituma kombola hili kwa Edward Kumalija huko huko aliko limfikie. Yaani kuanzia hii leo awe maskini, manuksi mjae, awe maskini yeye, bata kama zipo pale, kuku zipo hapo, sio nani, yote awe maskini wa kutupa. Kuanzia leo hii dogo Edward Kumalija awe maskini wa kutupwa. Yaani kuanzia nyumba yake yote, kama kuna kuku, bata zote ziwe maskini wa kutupwa. Mimi ndo mzee Mzuzu.
Baba, kwani unafanya hili jambo kwa Edward? Mbona Edward ni mtu mmoja mzuri sana.
Edward anadharau. Haiwezekani hata siku moja. Sawa, anunue magari mawili mfululizo kwa juhudi zangu mimi mwenyewe, sawa. Alafu anashindwa kununulia mimi hata gari moja. Haya, juzi hapa nikamwendea tena majuzi juzi. Bwana Edward, nyumba yangu ile nirekebishie ile nyumba yangu na mimi nionekane katika watu na mimi nimo. Edward wapi? Hayupo. Juzi sasa nimeenda na shida ya laki hizi 4. Edward hayupo.
Baba, lakini Edward anapokuja hapa, anapomaliza kazi yake, unapomtengeneza kazi yake, anakulipa. Sasa swala la kukupa we msaada ni hali yake, akupe ama sikupe. Mimi sidhani kama unalomfanyia hili ni jambo jema kwake.
Maelewano na mimi na Edward kwanza wewe haupo. Sawa? Tulivyoelewana na Edward ulikuwepo. Haupo. Mimi ndo nimeamua na mimi ndo ninayefanya shughuli hizo. Kwisha.
Habari za asubuhi.
Salama bosi, za nyumbani?
Nzuri, kwema.
Wema, karibu.
Asante. Una taarifa na Mr. Joakim?
Hapana.
Umeshajaribu kufanya naye mawasiliano?
Mr. Joakim nikimpigia hapokei simu. Ndio.
Basi andaa document upeleke TRA.
Sawa bosi.
Niko ndani.
Sawa bosi, karibu. Sawa.
Yeah, Mr. Zabron.
Nafikiri nimeshakudokezea eh? Mzigo uko tayari. Na nimeona nifanye biashara na wewe kwa sababu ni mfanya biashara mkubwa sana, hasa katika upande wa uvuvi. Zile boti zipo, ile mitumbwi yote ipo ikiwa complete na mashine zake. Ningependa kukuambia tu mtumbwi mmoja katika upande wetu wa bei nitakuuzia shilingi milioni 10.
No. Milioni 10 ni bei kubwa sana. Kumbuka mtumbwi mpya ni milioni 7,800,000. Yaani engine peke yake ni milioni 3 kama na laki 8. Na mtumbwi wenyewe ni milioni 4. Unasikia Mr. Zabron? Sasa ukipiga hesabu unapata milioni 7,800,000 mpaka 7 unanunua milioni. Sasa wewe utaniuziaje milioni 10?
Mimi nachokiona hapa hakuna tatizo katika upande wa bei. Bei ni kitu ambacho tunakizungumza na kinafikia mwisho, ili mradi tufanye biashara. Mimi nakuamini sana Papa Samu, eh?
Okay.
Sasa sijui ofa yako ikoje wewe?
Okay. Mr. Zabron.
Ndio.
Mimi ninachotaka kukifanya ni kwamba nitakupa flat rate Ya milioni,
Kila mtumbwi mmoja
kwa maana utapiga hesabu kwa mitumbwi 70 mara milioni 4. It's almost milioni 280.
kama milioni 4, 4 million. Hiyo Papa Sisamo bwana, kiukweli kabisa utakuwa umeniua sana. Huwezi ukaongeza hata kidogo.
No, hapana. No, no. That's my offer. Kwa sababu nakumbuka siku za nyuma Mr. Edward Kumalija nilimpeleka mia akanunua mitumbwi. Sasa wewe unataka kuni eh?
Papa Sisamo.
Aha.
Unajua mwanzo, kuanza mwanzo sio lazima ufike mwisho. Unaweza ukaishia katikati na ukaendelea na maisha mengine. Pamoja kwamba ulimchukua Edward ukaenda kumuonesha ile mitumbwi na mkanunua pamoja. Ni sawa tu, lakini hebu tuachane na hizi habari, tuzungumze hili kwa sababu ile mitumbwi sasa iko chini yangu mimi. Sasa fanya kitu kimoja tu ili tuweke kama ombi. Katika hiyo milioni 280, hebu ongeza hizo 20 ili ifike round figure zile ziwe 300.
No, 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 Mr. Zabron. That's my offer. Kwa sababu kwanza wewe unajua hii itakutoa wewe na ni biashara ambayo unaifanya wewe tu peke yako. Sasa wewe unataka tena mimi eh? Ah, hapana.
Okay. Mimi ninachokiona hapo ni vizuri sasa tukafanya tu biashara. Haina shida.
Oh, ah, okay, okay, okay.
Hiyo milioni 4. Hiyo milioni 4 sio mbaya.
Ah, cheers.
Asante sana.
Sasa nitakachokifanya ni kwenda benki na kukupatia pesa yako, lakini lazima nione mali yenyewe.
Ndio. Uhakika tu. Mzigo uko vizuri. Shida, mimi nafikiri tutoka hapa, tumalizie tu kinywaji hapa, tutoke hapa, tuende ukaone mzigo, complete kila mtumbwi na mashine yake, halafu tuende tukamalize biashara benki. Bosi samani, nimekuja kuleta taarifa ambayo sio nzuri sana kwenye kampuni yetu. Inasemekana mitumbwi yetu 70 imeibiwa.
Sijakuelewa.
Bosi, kutokana na taarifa ya simu niliyopata kutoka kwa Adolf, inasemekana baadhi ya mitumbwi ambayo ni idadi yake ni 70 yote imeibiwa.
Imeibiwa ikiwa kazini au
Ile mitumbwi kwa kawaida huwa inakwenda kwa shift, wengine wanakwenda kuvua na wengine wanarudi kuleta samaki. Sasa kuna vijana 70 na mitumbwi yao walikwenda pamoja na wasaidizi wao leo asubuhi. Baada ya kufika huko katika kuendelea na shughuli zao za uvuvi, wakawa wamevamiwa na kuibiwa ile mitumbwi. Aliyotuletea taarifa ni kijana mmoja tu ambaye alikuwa amefanikiwa kuogelea mpaka kufika nchi kavu.
polisi mmeshawajulisha?
Kiukweli polisi nimewajulisha hii swala na wanasema wanashughulikia. Yaani bosi, nimechanganyikiwa kabisa. Maana watu tunataka tusonge mbele, watu wanaturudisha nyuma. Tukifanya hivi yanatokea haya. Yaani hapa nilipo sina amani kabisa moyoni mwangu.
Haya mambo bwana yanakuwa mageni, mambo mapya haya si.
Sasa sijui, nakuja kusikiliza kauli yako bosi, sisi tufanye nini hapa?
Mr. Mawala, wewe ni mhasibu wa kampuni.
Ndio.
Unaonaje tunakoelekea?
Tunapoelekea kiukweli sio pabaya sana, lakini kuna mambo matatu ambayo tusipoyafanya tutashuka, tutaendelea kushuka sana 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 zaidi. Kwa mfano kuna Vitu hapa ambavyo nimekaa nimeviangalia, naona hivi vitatusaidia sana kwenye kampuni yetu. Kuna hili jambo la ufugaji wa samaki. Huu mpango ni mzuri sana kwa sababu ya kitu kimoja. Ukiangalia kwa siku mitumbwi yetu inavyozunguka, mafuta tunayoyawekea ni mafuta mengi sana, lakini zinarudi bila samaki. Kwa hiyo tukaonelea kwamba kwenye haya maeneo yetu na tuongeze maeneo mengine tununue, tulete watafiti waje watafiti pale na tufanye ufugaji wa samaki.
Lakini unaona kwamba ufugaji wa samaki unaweza kuwa na gharama kubwa zaidi kuliko kuchukua ziwani?
Hapana. Kwa sababu nimefikiria kitu kimoja. Kwa lita za mafuta ambazo huwa tunawekea mitumbwi yetu inaenda ziwani na inarudi bila samaki. Hizo hizo pesa ambazo tungeweka kwenye mafuta tunaweza kabisa tukazalisha chakula kingi cha kutosha.
Basi sawa, hii nitalifanyia kazi. Lakini unawaza nini kuhusu kupunguza wafanyakazi?
Hilo swala haliwezekani. Unajua mtu yote anayefikiria kupunguza wafanyakazi kwenye kampuni, maana yake akili yake ya kufikiria imefika mwisho. Yaani uvivu wa kufikiria ndio unasababisha kuona kwamba suluhisho ni kupunguza wafanyakazi. Lakini hebu tufikirie, awali tulikuwa tuna wafanyakazi wangapi? Na kwa nini wafanyakazi wote waliokuwepo walikuwa wanapata mshahara kama kawaida na walikuwa wanapata maslahi yao kama kawaida? Na sasa hivi ni nini ambacho kimesababisha uchumi ushuke au kampuni iteremke kimauzo? Kwa hiyo ni kufikiria tu. Unavyoshusha wafanyakazi au unapunguza wafanyakazi, maana yake hata uzalishaji unakuwa umefanya nini? Umeupunguza. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kufikiria tu uzalishaji wa nguvu.
Basi sawa, nitalifanyia kazi hili swala.
Asante.
Na vipi kuhusu mishahara yao?
Mishahara kwa kweli sina deni. Nimeshalipa, nalipa kabisa vizuri.
Jitahidi bwana, sijaleta shida kidogo. Labda una jingine?
Kwa kweli kwa sasa hivi mimi sina jambo jingine. Lakini ninachotaka kusisitiza ni hili swala hili.
Mbona? Vipi kunywa?
Si unajua hivi vitu, unajua ukiwa umekaa na watu wazito. Unataka unakunywa kwa kistaarabu, unakunywa pupa pupa.
Bana kunywa bana, bado mambo yako utaendelea.